Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewahakikishia wananchi wake kuwa itafanikisha mpango wa kimkakati wa uchumi wa bluu ili kupelekea kuibua fursa mbalimbali zinazopatikana katika sekta hiyo na kuongeza uchumi kwa nchi na wananchi wake. Rashid Ali ana taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Aboud Suleiman Jumbe mara baada ya kufunga mkutano wa siku mbili wa kujadili mikakati ya uchumi wa bluu uliojumuisha wataalamu mbalimbali unaoendeshwa na wizara hiyo kwa mashirikiano ya Mpango wa Maendeleo wa Umoja Mataifa UNDP pamoja na Taasisi ya Uongozi ambao umefanyika katika ukumbi wa Hotel Verde jijini Zanzibar. Jumbe amesema serikali ya awamu ya 8 imekuja na adhma ya kutumia sera ya uchumi wa bluu kuwa ni sehemu kubwa ya kuongeza pato la nchi na kuwawezesha wananchi kiuchumi.
Leo tumefikia mwisho wa awamu ya kwanza ya mapitio ya sera yetu ya uchumi wa buluu, ambayo mapitio hayo sasa yatatupa mwelekeo mpya wa kuwa na sera ambayo imerekebishwa, imepitiwa, ina vipaumbele vya serikali ya awamu ya 8, lakini pia ni sera ambayo itatupa mwelekeo mpya wa kujenga ule strategy mkakati wetu wa uchumi wa buluu, lakini pia na mpango kazi wa uchumi wa buluu. Kwa hivyo vipaumbele vya kitaifa vya uchumi wa buluu kwa serikali ya awamu ya 8 hivi sasa vipo clear kabisa, na hivi ndivyo vipaumbele ambavyo vitatupa mwelekeo pamoja na ule mchakato mpya wa kuiendesha mbele sera yetu, mkakati pamoja na mpango kazi. Vipengele ni vingi, ikiwemo kipengele cha uwezeshaji, kipengele cha kupambana na umaskini, kipengele cha kuingia kunako mfumo mzima wa viwanda katika sekta za uvuvi, sekta za usafiri wa baharini, nishati, mafuta na gesi.
Nao baadhi ya washiriki katika mkutano huo wakazungumzia mafanikio ambayo wanatarajia kuyaona baada ya mchakato wa sera hiyo kukamilika, ikiwemo uwezeshaji pamoja na kuongeza wigo katika sekta ya utalii.
Sisi kama taasisi za kifedha, mchango wetu unahitajika ili kuziwezesha hizo taasisi. Kama tunavyoona viwanda vya mashamba ya chumvi, watakapokwisha kuzalisha chumvi, kunahitajika viwanda. Viwanda vinahitaji kuwalipa wafanyakazi mishahara, vinahitaji kununua mashine na vitendea kazi kadhaa vitakavyosaidia kufanikisha uzalishaji wa chumvi.
Tunavyojua Unguja na Pemba, visiwa vyake vyote vimehusiana kwa jumla na uchumi wa buluu. Kwa hiyo niseme tu uchumi wa buluu unakwenda pamoja na utalii na ni nafasi kubwa ya kuendeleza utalii wa Zanzibar, jambo ambalo litaongeza ajira, lakini vile vile litafanya utalii wetu wa Zanzibar kuwa endelevu, lakini vile vile kuongeza pato la nchi, lakini vile vile na pato la mwananchi mmoja mmoja.
Hiyo hali ya viwango maana yake tunamaanisha kwamba wale samaki ambao watakaovuliwa wanatakiwa wawe katika viwango, yale mazingira ambayo samaki anapatikana nayo yanatakiwa yawe katika viwango. Na sio hayo tu, hata masuala ya mazingira. Kuna masuala ya mazingira, yani ukisema blue economy unamaanisha mazingira aidha kama ni ya baharini.
Nifurahi kwa sababu Mheshimiwa Rais wakati anaanza kampeni alikutana na sisi wazalishaji wa chumvi, na kimsingi tulizungumza mengi ambayo tulifurahi baada ya kuunda wizara hii ya uchumi wa buluu, na sisi tukajikuta tumo humo, na sasa tunaanza kuona hatua za awali katika kufikia malengo ya Mheshimiwa Rais.
Rashid Ali, Island TV.